We came here to eat.
Unajua, I've been longing for this.
Nimekuwa natamani sana hii.
Mahali ambapo
The place where we just sit, tunakaa
we just sit down na kusikiliza kile Mungu anasema bila kuangalia saa zetu mpaka tutakapofika hapo mahali we are ready for revival.
and listen what God speaks without looking at our watches until we get the place where we're ready for the revival. Tupo tayari kwa ajili ya uamsho.
We are ready for revival.
Tupo tayari kwa ajili ya uamsho.
We are ready for revival until we get to that point.
Tupo tayari kwa uamsho. Mpaka tutakapofika mahali.
Lakini wakati ambapo we are so happy for to do overwork
But at the same time, the time that we are happy to do overwork
na hatuko tayari kumsikiliza Mungu akisema mpaka anapomaliza.
and we are not ready to listen what God says until He finishes.
Kwa tuendelee kusalimiana.
So let's continue to greet one another.
Hapa si ni WordFest? Oh yeah. Sunday service huwezi fanya hii kitu.
On Sunday, you cannot do something like this because someone with announcement is looking at you.
Maana kuna mtu wa matangazo anakuangalia pale. Naye anataka kukamua kwamba pastor ungemaliza.
The one
Kuna mtu wake amemwalika kwamba nitatangaza matangazo.
also trying.
Sasa hii ni WordFest.
But this is WordFest.
We prayed for 3 days. Siku ya kwanza wakatucheka.
Tumeomba kwa siku tatu. The first day, they laughed at us.
Siku ya pili wakatucheka.
The second day, they laughed at us.
Siku ya tatu wakasema maneno aliyosema.
The third day, they mocked us.
Lakini wakasahau Isaya kuna mahali anaandika anasema japokuwa wanaonekana ni wajinga,
But they forgot what Isaiah said. Even though they look like stupid, but they will never go astray.
lakini hawatapotea ile njia.